Huenda huduma zikalemaa kwenye kaunti baada ya baraza la magavana kuagiza kaunti zote 47 kutuma wafanyakazi wake kwenye likizo ya wiki 2. Aidha, baraza hilo limetangaza kusitisha operesheni ambazo sio muhimu kwenye kaunti kwa muda. Haya yanajiri siku moja baada ya baraza la magavana, uongozi wa bunge la seneti na kinara wa ODM Raila Odinga kukutana na Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na utata wa fedha za kaunti. Aidha, hospitali za kaunti hazitakubali wagonjwa wa kulazwa hospitalini, huku zikiagizwa kutoa huduma chache kwa wagonjwa wasio wa kulazwa, kulingana na taarifa iliyotolewa na baraza hilo kwa vyombo vya habari. Kupitia taarifa hiyo, magavana wameonekana kughadhabishwa na mzozo kuhusu pesa za kaunti ambao umedumu katika bunge la seneti kwa muda sasa, wakisema tangu tulipotangaza kufunga kaunti endapo maseneta hawatatatua swala la ugavi wa fedha kwa kaunti mnamo tarehe 8 Septemba, bunge la seneti halijatatua swala hilo. Magavana wanaendelea kusema hatujui ni lini watalitatua, na kwa hilo hospitali za kaunti hazitakubali wagonjwa wapya wa kulazwa. Hospitali hizo zitatoa tu huduma chache kwa wagonjwa wasio wa kulazwa. Operesheni zisizo muhimu zimesitishwa huku wafanyakazi wa kaunti wakitakiwa kwenda likizo ya wiki 2. Tayari gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ametangaza kusitisha operesheni za kaunti ya Nyeri, ikiwemo kufungwa kwa hospitali za umma katika eneo hilo, akilalamikia uhaba wa fedha.
Hospitals are not tourist centers or places where people just walk to have fun and relax. We have hospitals running because the patients go there for treatment, they are treated, and they are also given available drugs. When this Senate impasse continues, that means counties have no money, counties are running on auto mode, and this is not as it should be.
Bunge la Seneti lilipokea mapendekezo ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na utata huo, mapendekezo ambayo yanajadiliwa na kamati ya wanachama 12 iliyobuniwa kabla ya kuwasilisha ripoti yake wiki ijayo. David Muthoka, TV47, Nairobi.